Wake zake Mtume Hawa, makaburi ya watu wema, sehemu aliyozaliwa Mtume na sehemu nyingi za athar za Kiislamu zilikuwa zina alama zimejengwa na masahaba na tabiin, wakienda sehemu zile wakitabaruk, wakipata baraka ya sehemu hizo. Mawahabi wanaojiita Ansaru Sunna walikwenda kuzishambulia sehemu hizo na kuzivunja na kuja na dini mpya ambayo hawaijui masahaba wala hawaijui tabiin wala salafu saliha hawaijui, ya kwamba kutabaruk, kupata baraka ya sehemu hizo ni shirki, ni bid'a, ni ushirikina. Ndio hapa nikasema kwamba iko haja ya kujua Wahabi. Ahlusunna Waljamaa, maimamu wao, masahaba wanaowapenda, tabiin wanaowapenda, wakizuru sehemu hizi na wakiomba baraka katika sehemu hizo. Leo pamekuja dini mpya inasema yote hayo ni ushirikina na ni bid'a, bali virozo na la kuliza linalowaliza watu, kila mtu anayempenda Mtume ni fatwa na maneno ya Kiwahabi kwamba baba yake Mtume alikufa kafiri. La ilaha illallah. Yani kuna maneno mengine hata kuongea ni aibu.